Tunazidi kusonga mbele, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo tunaelekea kwenye sehemu ya 29 ya simulizi Ndoa ya Mashaka. Mpenzi msikilizaji, ni kukaribisha kwa ajili ya sehemu ya 29, ila tujikumbushe pale ambapo tulipokuwa tumeishia kwenye ile sehemu ya 28. Katika sehemu ya 28 tulikuwa tumeishia pale ambapo Paulo alikuwa ameingia pale nyumbani kwa kina Amanda na alikuwa akimuhimiza pale Aisha kwamba azungumze ukweli juu ya mambo ambayo yalikuwa yakimsibu pale. Yaani Paulo kama kuna kitu hivi ambacho alichokuwa akikishuhudia mara kwa mara, lakini sasa alikuwa akitaka kwamba Aisha aweze kumweleza Amanda kuhusu ukweli ambao aliokuwa akiufahamu. Sasa hapo ndipo tulipokuwa tumeishia kwenye sehemu ya 28. Hatukujua ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo. Je, Aisha atamwambia Amanda ukweli juu ya mambo ambayo yalikuwa akimsibu kuhusu Peter, ama ndio hivyo na yeye atanyuti pasipo kumweleza ukweli? Basi tuungane hapa katika sehemu ya 29 tuweze kujua nini ambacho kitaendelea hapa kwenye simulizi yetu hii ya Ndoa ya Mashaka. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 6162 79. Vile vile kama wewe ni mpenzi na mdau wa simulizi, usiache hapo kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno hilo ambalo litakufanya uwe unapata simulizi zetu mara kwa mara pindi tu tutakapokuwa tukizituma hapa ndani ya Simulizi Arena. Na vile vile usiache kukomenti, kulike, kumshirikisha mwenzako na yaje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa. Basi mpenzi msikilizaji, mimi nisemee karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 29 Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Basi Paulo alibaki pale amemkazia macho Aisha, kisha akamwambia, kama kweli unampenda rafiki yako na umeweka urafiki wenu kama ndugu, basi mwambie ukweli ili umuokoe. Kwa nini unaficha Aisha? Mwambie ambayo unayoyapitia, alisema vile Paulo. Lakini Aisha alizidi kumshangaa pale Paulo kwamba ni kitu gani ambacho anachokifahamu. Basi mara Aisha akainuka na kusema kwamba anafika nje mara moja, ila alivyotoka akurudi tena mule ndani. Maana Aisha aliondoka moja kwa moja, kwani alijua kama angeendelea kuwa pale basi lazima angeanza kusema ukweli huo. Kiukweli hata yeye ukweli ule ulikuwa ukimuumiza sana moyo. Sasa Paulo anamwangalia pale Amanda na mama yake, kisha akawaambia, jamani, sijui mnahitaji aje nabii kwenye nyumba yenu ili aongee alafu ndio mumuelewe, alisema vile Paulo. Na mama yake na Diana alimuuliza, unajua Paulo, yani leo umeingia kwenye nyumba hii kama vile unaingia chooni, maana hakuna cha salamu wala nini. Alafu kitu gani unachokiongelea? Hatukuelewi kabisa, ujue unachokiongea. Unaongea kuhusu nini Paulo? Mama, nilikueleza kuhusu ndoto zangu, na zile ndoto hazikuwa na uongo, kwani ni ukweli mtupu na ndio mambo ambayo yaliyokuwa yametokea. Alafu mnasikia kifo cha Ana, hata mshtuki. Ana alitoka kuambia nini hapa na kitu gani ambacho kimemfika? Hivi hata haiwaingia akilini kweli? Huyo Aisha anawaziba na tabasamu la usoni, ila anaumia moyoni mwake. Ni wazi kwamba wananikumbuka mimi, na nadhani kabisa kwamba kuna wakati wanatamani kabisa kwamba mimi hapa ndio ningemuoa Amanda, labda haya yote ambayo wanayoyapitia wasingeyapitia. Aya, wewe Amanda ndio upo kama sio wewe wa siku zote jamani. Kweli Amanda ndio wa kusumbuliwa akili kiasi hiki? Amanda, Ndio wa kuchanganywa kiasi hiki kama mtoto mdogo? Hapo ulipo na mambo mengi sana ya kusema, ila useme kuhofia siri za ndoa yako kutoka nje. Hivi kuna siri hapo Amanda? Unajua unanishangaza sana. Utakufa na tai shingoni inakukaba, ila unadhani kwamba inakupendeza. Jifunze vizuri kuhusu ndoa Amanda. Kuna mambo ya kutunza na kuyafanya siri, na kuna mambo ya kuyavumilia, ila sio kila jambo kwenye ndoa ni kuvumilia. Unatakiwa useme ukweli mapema ili ujiokoe wewe, au unaogopa kufa kama Ana? Alisema pale Paulo. Ila kiukweli mama yake na Amanda bado ilikuwa ngumu sana kwake kumuelewa Paulo. Ingawa Paulo aliweka wazi kabisa, yani alikuwa akiyasema yalikuwa ni ya wazi pasipokuwa na kificho. Basi mama yake na Amanda akamwambia pale Paulo, kwani wewe Paulo una nini? Inaonyesha uliumia sana kwa Amanda kuolewa, eh? Na inakuuma sana kwa Amanda kupata mtoto, eh? Maana ulivyokuja kuongea, yani kama mfalme njozi hivi. Paulo, achana na Amanda, huyu ni mke wa mtu kwa sasa, ana familia yake. Muache aitunze familia yake na wewe tafuta maisha yako. Utapata mwanamke ambaye anayekupenda na atakayeridhika kuishi na wewe katika hali yoyote ile. Umenisikia Paulo? Mama, sijui kama unanielewa mama yangu. Mimi sizungumzie hali yangu jamani. Embu amkeni, mbona mmelala hivi jamani? Amkeni nyie watu. Eh? Sasa ngojeni niwaambie uwazi na ukweli kuhusu Peter. Peter ni mtu gani? Alitaka kuzungumza pale Paulo, lakini mara mlango wa kina Amanda ulifunguliwa pale na Peter akaingia pale ndani na kumkuta Paulo pale akitaka kuongea, ila Paulo alipomwona Peter alitetemeka sana. Na Peter alimuuliza pale Paulo, vipi kijana, kwani kuna nini hapa? Aliuliza vile Peter, lakini Paulo aliondoka bila kusema chochote. Peter akajifanya kama mkumbuki pale Paulo, na aliwauliza pale akina Amanda, mama, kwani ni nani yule? Aliuliza pale Peter, lakini mama yake na Amanda alikuwa kijumauma tu, kwani alidhani kwamba akisema kwamba alikuwa ni mwanamke wa zamani wa Amanda basi itakuwa tatizo. Peter alimwangalia Amanda na kumuuliza, mke wangu, kwani ni nani yule? Ah, ni yule Paulo, yule niliwahi kukueleza. Ni Paulo yule. Aliongea vile Amanda, na Amanda alikuwa akiongea kwa kurudia rudia maneno, kwani hakujipanga kabisa kuongea kwa muda huo, na kiukweli hakuwa na amani kabisa katika moyo wake. Basi baada ya kusema hivyo, Peter naye akazungumza, mke wangu jamani, kipi unakosa kutokea kwangu? Kila kitu kama mume najitahidi kukupatia. Unaanzaje kubabaika na vijana walioshindwa maisha kama huyo mke wangu? Eti unataka nini kwani mama? Alisema pale Peter, na Amanda alikuwa kimya tu, kwa hiyo mama yake ndio alianza kuongea. Msamee bure mwanangu, yaani hata yule jinsi alivyokuja hapa hatujamuelewa kabisa, na hata ujinga aliyokuwa akizungumza hatujamuelewa pia. Yaani ninahisi ni sababu kamkosa Amanda ndio maana kawa vile. Sasa angeanzia wapi kumpata Amanda jamani? Huyu Amanda amezaliwa kwa ajili yangu tu. Hebu ngoja niachane na hizo habari za yule mjinga. Vipi Aisha? Alileta mzigo ambao nilimtuma? Peter aliuliza pale. Na Amanda alimuonyesha ile mizigo ambayo Aisha alikuwa ameleta pale, maana walikuwa bado hawajapeleka chumbani. Basi Peter aliangalia pale na kumuuliza Amanda, vipi mke wangu? Umependa zawadi eh?
Peter alimuuliza pale Amanda, lakini Amanda yeye aliitikia kwa kichwa tu. Kwa kweli akili ya Amanda kwa muda huo ilikuwa inawaza vitu vingi sana, kiasi kwamba alikuwa akijihisi vibaya sana hata kuongea na Peter. Ila kwa upande wa Peter, yeye alikuwa kama kawaida tu, kiasi kwamba alimwambia Amanda kwamba ampe mtoto kidogo amwangalie, kisha alikaa kwa muda mfupi na kuwaaga pale kwamba alikuwa akiondoka. Sasa tutoke hapo twende kwa upande wa Aisha. Sasa alikuwa nyumbani kwao huku akiwaza kuhusu Paulo kwamba ni kitu gani ambacho alichokuwa kikifahamu mpaka kumwambia vile. Aisha aliwaza sana na kiukweli alijikuta akikosa raha, kwani kwa jinsi alivyokuwa akifikiria ni kuwa lazima Ana naye alikuwa ameuawa kwa sababu ya kutoa ukweli. Aisha yeye wala hakuwa tayari kufa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo Aisha hakuwa tayari kusema ukweli. Basi Aisha alikuwa akijisemea pale peke yake, huyu Paulo huyu kama anaujua ukweli si aseme mwenyewe. Kwa nini kutaka kuniweka mimi matatizoni jamani? Siwezi kuzungumza ukweli wowote ule ambao unanisibu mimi. Alijiongelesha pale Aisha, na basi alipokuwa amekaa pale ndani kwao aliambiwa kwamba kuna mgeni alikuwa akimsubiri nje. Aisha anatoka nje na kumkuta mgeni wake alikuwa ni Peter. Kiukweli aliogopa kidogo, kwani alihisi pengine kuna ukweli wowote alikuwa ameutoa kiasi cha Peter kuja pale, na wakati kashafanya vile alivyomtuma, maana yeye alijua kwamba atapumzika kwa sasa. Lakini Aisha hakuwa na jinsi zaidi ya kushuka na kuanza kuongea pale na Peter, ambapo Peter alianza kumwambia pale Aisha, Aisha, unaendeleaje? Naendelea vizuri, ila afya yangu haipo vizuri, alisema pale Aisha. Ila Peter alicheka pale na kusema, yani unasema afya yako sio nzuri sababu unaogopa nitakuchukua? Hapana, kwa leo sina mpango wa kukuchukua, ila nilitaka kukuuliza kwa ufupi tu. Niulize. Niambie unafahamu nini kuhusu Nuru? Aliuliza pale Peter, na Aisha aliogopa sana na kujikuta akianza kumhofia Nuru. Akaanza kumwombea pale Nuru msamaha kwa Peter. Peter, mhurumie Nuru tafadhali, ni msichana mpole na mtulivu, tena bado mdogo. Naomba muhurumie. Kama Ana alikukosea, basi usilipize kisasi kwa Nuru na kuomba tafadhali, alisema vile Aisha. Lakini Peter yeye alikuwa akicheka tu. Kisha akamwambia pale Aisha, hivi una akili timamu wewe kweli Aisha? Nimekuuliza kitu kingine alafu naanza kunipa maelezo yasiyo na kichwa wala miguu, eh? Nimekwambia niambie kuhusu Nuru. Je, mwanaume wake ni nani? Hapana, Nuru hana mwanaume, ni binti mdogo na bado hajaanza mambo ya mapenzi. Naomba muhurumie. Sasa Aisha, unafikiri naweza kuwa na mwanamke ambaye hajawahi kuwa na mwanaume? Huyo Nuru anatakiwa kwanza amjue mwanaume ndio mimi niweze kuwa naye. Yaani siwezi kuwa na mwanamke bikra, maana nitamuua bure kwa shughuli yangu. Si unajua shughuli yangu jinsi ilivyo. Alizungumza pale Peter, na Aisha alimwangalia kwa uoga, maana kumbe Peter alikuwa akijijua shughuli yake. Kwa hiyo alikuwa akiwafanyia makusudi tu. Ila Aisha alizidi kumhurumia pale Nuru na kuzidi kumwombea msamaha pale kwa Peter. Peter, naomba msamehe hata hivyo, labda kama hatoweza kumjua mwanaume, ya nitamsamehe, ila akimjua mwanaume tu, ninaye, maana nimemtamani sana, uweza mimi, yani natamani hata kumuoa. Ni kabinti kazuri ujue Aisha, alisema pale Peter. Aisha yeye alibaki tu amekaa kimya pale, kisha Peter alimuaga. Na siku hiyo ilikuwa ni tofauti sana kwa Aisha, yani kwa kuto kung'ang'aniwa pale na Peter, aliona afadhali kwake.
Basi Aisha alirudi pale ndani kwao, ingawa giza lilikuwa tayari limeshaingia, ila aliona kama alikuwa na nafasi ya kuongea na Nuru kwa siku hiyo. Asingeweza kumwambia maovu ya Peter, ila alikuwa akihitaji kumfundisha ili kumtahadharisha na mtu muovu kama Peter. Basi alijiandaa pale na muda huo huo alitoka pale nyumbani kwao na kuelekea nyumbani kwa kina Ana. Aisha alifika nyumbani pale kwa kina Ana na kuwakuta baadhi ya ndugu zao, kwani bado walikuwa wakiomboleza msiba wa Ana. Alimuulizia Nuru na kuambiwa kwamba Nuru siku hizo alikuwa amejifungia tu chumbani kwake na bado alikuwa akiendelea kulia. Basi Aisha alitoka pale na kwenda kumfuata Nuru ili aweze kuzungumza naye. Alimkuta Nuru akiwa amejinamia huku machozi yakimtoka. Alianza pale kumbembeleza ili aweze kunyamaza. Baada ya kunyamaza kidogo, Aisha alianza kumwambia pale Nuru, mdogo wangu Nuru, naomba rudisha amani kwenye moyo wako, wala usijione kuwa wewe ndio mkosaji ili hali au kumpiga kweli dada yako. Dada Aisha, tatizo ndugu hawataki kuamini kwamba mimi sijahusika, ingawa polisi hawajanifuata tena na mama naye huwa ananipa moyo, ila ndugu hawataki kabisa kunielewa. Nuru, kuna siku ataelewa tu mdogo wangu, hata usijukumu kiasi hiko, ila mimi kama dada yako pia kuna mambo nataka nikufundishe. Upo tayari? Nipo tayari dada. Nuru mdogo wangu, mapenzi ni mazuri sana, tena sana, ila ni pale tu ambapo utampata mtu sahihi katika maisha yako. Yaani yeye atakupenda na wewe ukampenda. Ila mdogo wangu, usije ukaruhusu mwili wako ukachezewa na mwanaume yeyote yule kabla ya ndoa, umenisikia? Na usikubali kuolewa na mwanaume ambaye haumfahamu vizuri kwao. Sijui kama umenielewa. Na kuelewa dada. Sawa. Ila je, kweli hujaanza kugawagawa kwa wanaume kweli? Aliuliza pale Aisha. Hapana dada, mimi mapenzi nayaogopa sana. Basi mdogo wangu, jitunze hivyo hivyo hadi pale atakapopatikana mwanaume mwema wa kukuoa. Sisi tumepitia haya, kwa hiyo tunatambua kila kitu. Sitapenda na wewe upitie tulipopitia sisi. Na kuomba mdogo wangu, kuwa makini sana na wanaume. Umenisikia Nuru? Sawa dada, nimekuelewa. Basi Aisha aliongea pale na Nuru na usiku huo alilala hapo hapo kwa kina Nuru. Lakini usiku wake Aisha alijiwa na ndoto, na kwenye ndoto yake alijiwa na Peter ambaye alikuwa akicheka, alafu akamwambia, kwa hiyo unajifanya mjanja sana kwa kumwelekeza huyo Nuru. Kwa kweli Aisha unanichekesha sana. Kwani wewe ulifundishwa mapenzi? Huwa mapenzi yanakuja yenyewe tu. Kwa hiyo wewe utaimba nyimbo zote kwa huyo Nuru, lakini mimi Peter nikiamua kufanya langu ni ndani ya siku chache tu huwa nafanya. Ila ni vizuri endelea kumwelimisha, labda ataelimika vizuri sana, alisema pale Peter. Na Peter alikuwa akiongea kidharau pale na alikuwa akicheka. Kiukweli Aisha alishtuka sana kutokea kwenye usingizi ule na alikuwa akiogopa sana. Ila simu yake pembeni ilikuwa ikiita, na alipoangalia ni nani ambaye alikuwa akipiga simu ile, alikuta ni Peter ndiye alikuwa akipiga simu ile. Basi kwa uoga akachukua simu ile na kupokea, ambapo Peter alianza kumueleza, Aisha, unafikiri ulikuwa unaota? Wala ukuota. Yani ule ndio ulikuwa ni ukweli. Yani mimi nilikuwa naongea na wewe Aisha. Sasa endelea kumwelimisha huyo Nuru, ila nikiamua la kwangu nafanya na namuoa kabisa kama nilivyokuoa wewe na Amanda.
Alisema vile Peter baada ya Aisha kupokea simu ile. Kiukweli Aisha aliogopa sana na kuamua kukata simu ile. Alijikuta akijilaumu sana kumfahamu Peter, ila pia alikuwa akijilaumu sana kumfahamu Amanda. Lakini kitu kingine alichokuwa akijilaumu pale Aisha ni kufanya mambo ya umbea yale kuelekea kwa mganga, sijui kumsaidia pale Amanda kupata dawa, maana karibia mambo hayo yote ndio ambayo yalikuwa yamemfanya mpaka awe mtumwa kiasi kile kwa Peter. Basi palipokucha Aisha aliaga pale kwa ajili ya kuondoka, ila bado alikuwa akiweka pale msisitizo kwa Nuru kwamba awe makini sana. Mdogo wangu Nuru, naomba uwe makini sana, umenisikia? Kwanza jifunze kutokukubali ofa za watu ambao usiowafahamu. Pia usikubali kulipwa pesa wala kupewa pesa na mtu yoyote ambaye haumfahamu. Na hata kama unamfahamu, usikubali mdogo wangu, maana huwezi kujua lengo lake ni nini kwako. Asante dada. Aya Nuru, lakini sijakwambia jambo moja. Kwa sasa muogope mwanaume kama ukoma. Yaani usikubali kuitwa hitwa na mwanaume. Kuwa makini sana mdogo wangu. Nakupenda ndio maana nakwambia haya. Alisema vile Aisha, na basi Aisha akaagana pale na Nuru na kuondoka zake. Ila njiani alikutana na Paulo, na bado Paulo alionekana kumlaumu Aisha kwa kutokuwa mkweli kwa rafiki yake. Aisha, unashindwa nini kumwambia Amanda ukweli? Aliuliza pale Paulo. Kwani wewe umeshindwa nini kumwambia ukweli na wewe? Aisha, tatizo mimi hawaniamini, yaani wanahisi kwamba nasema kwa sababu nina wivu tu. Ni kweli nampenda sana Amanda, labda ndio sababu ya mimi kuona haya ninayoyaona. Ila sisemi hivyo kwa sababu nina wivu na Amanda na sitaki awe na mume wake, hapana. Nasema sababu nayapenda maisha ya Amanda. Unajua wengi sana wamepotea kwenye mikono ya Amanda, tena bila ya yeye kujua kama anakosea, maana amezibwa masikio pamoja na macho yake. Anasikia lakini hasikii, anaona lakini haoni. Aisha, ni ngumu sana kuelewa hili, ila ukweli ndio huo, alisema pale Paulo. Kwani wewe Paulo umejulia wapi mambo hayo? Aisha, nikikueleza vitu ambavyo ninavyovijua mimi huwezi kuamini. Mimi sio mganga wa kienyeji, ila hata mimi najishangaa kuwa ninayajuaje mambo haya yote. Nahitaji Amanda na familia yake iwe huru. Nahitaji nyinyi marafiki wa Amanda muwe huru. Sasa Hana amekufa. Je, ni nani ambaye anafuatia? Kukaa kimya hakusaidii kitu Aisha, eh? Zaidi ya kuendelea kuwaingiza matatizoni tu. Umenisikia Aisha? Oh. Lakini Paulo, na kusema ukweli nako ni kubaya. Hebu niache nikae nalo moyoni. Nimempoteza mama yangu, sitaki kupoteza mtu mwingine sababu ya ujinga wangu. Paulo, wewe una mdomo, unaweza kwenda kusema ili wakuelewe, ila mimi kusema ukweli siwezi. Yaani naogopa Paulo, naogopa. Wewe hujui tu. Aisha, hebu ngoja nikwambie kitu. Vyote mimi naambiwa kwenye ndoto. Unaweza usiamini maneno yangu, ila jana usiku nimeambiwa jambo lingine. Ehe, jambo gani hilo? Yule mtoto Amanda anapofikisha siku 40, basi baba yake atatoa jina. Ila hilo jina ili lifanikiwe lazima liende na mtu. Paulo, kivipi? Mbona sikuelewi? Nisikilize tena Aisha. Yule mume wa Amanda hafai.
Muokoe rafiki yako, sio kuficha ficha mambo. Kwa heri, mimi naondoka. Paulo alisema vile kisha akaondoka zake. Na Aisha yeye alikuwa akimshangaa sana Paulo na kuhisi labda huenda Paulo alikuwa na kitu kwenye akili yake, kwani haiwezekani kuropoka vile alafu bado anakuwa mzima kabisa. Ila kwa upande mwingine alihitaji kujua ukweli wa maneno ya Paulo, kwa hiyo alipanga kwenda kwenye 40 ya mtoto wa Amanda. Basi baada ya kuachana pale na Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa ameshaondoka pale baada ya kumwambia kwa heri, kwa hiyo hakuwa na mazungumzo zaidi. Aisha yeye aliendelea na safari ya kurudi nyumbani kwao na alikuwa akiwaza vitu mbalimbali katika akili yake. Ila muda huo alikuwa njiani, alipigwa simu na mpigaji wa simu ile alikuwa ni Latifa, ambapo alianza pale mazungumzo. Aisha, nakuomba shoga yangu mara moja, nakuomba tafadhali, alisema vile Latifa baada ya Aisha kupokea simu ile. Basi Aisha alikubali kwenda, ambapo alirudi kwanza nyumbani kwao kujiandaa, alafu akaelekea pale nyumbani kwa kina Latifa. Aisha anafika pale nyumbani kwa kina Latifa na kumkuta amekaa nje, huku akiwa ameshika albamu na alikuwa akiangalia picha mbalimbali. Basi Aisha alimsalimia na kujumuika naye pale kuangalia picha zile. Zilikuwa ni picha za kitambo kidogo, yani kipindi hicho wakati wanasoma. Latifa alitabasamu kidogo na kusema, ujue nakumbuka hizi siku wakati tunasoma, Wakati huo wewe, Amanda na Ana mlipokuwa mkijiita Triple A. Basi mimi nilipenda kufuatana na ninyi, ingawa sikufanana nanyi. Nakumbuka mwanzoni mlikuwa mkinitenga, ila baadaye mlikubali kidogo tu nikawa karibu yenu. Na yote hii ni kwa sababu ya Ana, maana alikuwa ni mtu wa watu sana. Nakumbuka na wewe ulinifunza kuwa karibu na watu wengine, na hapo ukawa karibu na mimi na kunifanya nijihisi kuwa na furaha sana kwa kupata marafiki. Nakumbuka sana siku hizi, ila natamani tuzirudishe nyuma ili nisiwang'ang'anie tena kuwa na rafiki kama ninyi, alisema pale Latifa, na ghafla machozi yakaanza kumtoka. Na moja kwa moja Aisha alielewa kwamba lazima Latifa kuna kitu alikuwa ametendewa na Peter, ndio maana akafikia katika hatua ya kusema hivyo. Basi Aisha alimuuliza pale Latifa, Latifa, kwa nini umesema hivyo? Je, sisi sio marafiki wazuri? Je, hatuna umoja na wewe? Aisha, unajua mama yangu aliwahi kuniambia hivi, rafiki yako akiolewa basi unabudi kumwacha afurahie ndoa yake na mmewe. Yaani yale mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya naye kabla ya kuolewa unatakiwa kuyaacha. Na kweli nilifanikiwa kwa Amanda, maana tangu ameolewa sikuwa na ukaribu naye kivile, labda nitafute yeye mwenyewe, ila sikutaka kujitia mashuhuri wa kumfuatilia. Ila mimi sikujua kama kumfuatilia rafiki yako ambaye yupo karibu na shemeji yake napo kuna ubaya. Yaani mama alisahau kuniambia hili pia, limenitokea puani mimi. Latifa, unajua bado sikuelewi. Aisha, Aisha, nimekatazwa kusema, ila kiukweli moyo wangu unaniuma sana. Natamani kusema ukweli, ila nimeonywa tena jana usiku kuwa nikithubutu kusema ukweli basi mama yangu atakufa. Nampenda sana mama yangu. Nataka mama yangu apone, na hivi anaumwa, alafu mtu anasema nikisema ukweli basi mama yangu atakufa. Aisha, nampenda mama yangu mimi jamani. Kama unavyojua maisha yangu yote sijawahi kumtambua baba yangu. Yaani mimi nimelelewa na mama tu.
Amenihangaikia huyu mwanamke kwa ajili ya maisha yangu. Leo niwe chanzo cha kifo chake kweli. Nampenda sana mama, alisema vile Latifa na kuanza kulia. Yaani machozi yalikuwa yakimtoka mfululizo. Na hata Aisha naye alijikuta akilia, maana alikumbuka mama yake jinsi alivyokufa. Pia alijikuta akishikwa na uchungu sana, na hata akumkazania Latifa kusema chochote. Ila Aisha yeye alikuwa ameshajua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikiendelea. Sasa wakati wanaendelea pale kulia, kuna mgeni alifika pale nyumbani kwa kina Latifa. Mgeni huyu alikuwa ni mchumba wa Latifa. Kwa hiyo aliwashtua na kuwafanya wanyamaze na kuanza kujifuta machozi yao waliokuwa wakilia kwa muda ule. Sasa yule mchumba wa Latifa alianza kuwauliza, mnalia nini sasa? Kisha akachukua ile albamu na kuanza kuangalia. Ila alionekana kwa makini sana na zile picha. Na muda huo huo alimuuliza pale Latifa, huyu ni nani? Aliuliza yule mchumba wake na Latifa, na alikuwa akimuonyeshia pale Latifa. Latifa alimjibu pale, huyo ni rafiki yangu, huyo anaitwa Amanda. Yule kaka alimuuliza tena, anaishi wapi? Ikabidi Aisha aingilie kati mazungumzo yale, maana alihitaji kutambulishwa kwa huyo shemeji yake, na ukizingatia alikuwa akisikia tu kuwa yupo, lakini alikuwa mfahamu. Latifa, hebu nitambulishe kwanza jamani, shoga yangu, mbona sikuelewi? Aisha na wewe, huyu ni shemeji yako, ndio nilipanga kwenda naye kwenye harusi ya Amanda, ila ndio vile kadi sikupata. Anaitwa Mark. Alafu Mark, huyu ni rafiki yangu anaitwa Aisha. Ah, sawa, nafurahi kukufahamu shemeji. Kwa hiyo huyu wa kwenye picha sio rafiki yako? Ni rafiki yangu pia, ila alivyoolewa nilipunguza urafiki naye. Ah, sawa. Nahitaji kupafahamu nyumbani kwao, lakini huyu, alisema vile Mark. Na basi wakaanza pale kumuongelesha maneno mengine, maana hawakujua kwamba Mark kwa nini alikuwa akitaka kupafahamu nyumbani kwa kina Amanda, yani apafahamu ili iweje. Sasa Mark akaonekana kutokupendezwa na hali ile, yani kama yeye alikuwa akitaka kupafahamu nyumbani kwa kina Amanda, ila wao walikuwa wakileta pale stori nyingine. Basi baada ya Mark kuondoka, Aisha naye aliondoka zake kwa sababu aliona kama alikuwa amemkera pale shemeji yake. Sasa siku hiyo Rachel akiwa katika safari zake, kuna gari lilikuja na kusimama karibu yake. Rachel alishtuka sana kuangalia ile gari vizuri, ila kwenye gari lile alishuka Baraka. Kwa kweli Rachel alishangaa sana na kumuuliza pale Baraka, Baraka, kumbe una gari? Ndiyo, si nilikwambia Rachel, nipe mwezi mmoja tu utaona mabadiliko yangu. Oh jamani, hongera Baraka. Hongera sana. Asante. Ila cha kushangaza Diana hataki kabisa kurudiana na mimi, ndio kitu ambacho kinanishangaza sana ujue Rachel. Hivi Baraka, ngoja nikuulize. Hivi kwa nini unamkazania hivyo Diana? Kwa sasa umekuwa na pesa, una gari. Sasa Diana wa nini? Rachel, wewe hujui tu. Diana ni mwanamke ambaye amenivumilia vituko vyangu vingi sana. Diana alikuwa akinipatia mimi pesa ambayo nilikuwa nikitumia kuonga wanawake wengine. Diana alikuwa akinipenda kweli, pasipo kujali hali yangu ya kimaisha, bila kujali usumbufu wangu, bila kujali kipigo nilichokuwa nampatia. Ila bado alikuwa akiendelea kunijali na kunipenda. Upendo wake kwangu uliyeyuka siku niliyokuwa nimemtia aibu kwa ndugu zake, maana niliwaandaa alafu sikutokea. Na ndio siku Diana alivunja upendo.
Wake kwangu. Sasa natamani kumrudishia fadhila. Natamani kumfanyia Diana mambo yale ambayo aliyokuwa akiyatamani nimfanyie. Ila nilikuwa simfanyii, maana sikuwa na kipato chochote. Nilikuwa limbukeni wa mapenzi. Ila kwa sasa Rachel, akili yangu imekuwa nampenda Diana. Baraka, kwa hiyo bado unamhitaji Diana? Ndiyo, namhitaji. Tena namhitaji sana. Ingawa amenikataa kabisa, yani ameamua kuwa na huyo kaka yako. Ila kuna jambo nataka kulifanya ili liumize moyo wa Diana. Jambo gani Baraka? Sijajua ni jambo gani, ila kuna jambo nataka kulifanya ili Diana aumie moyo wake na ajute kabisa kunikataa. Oh. Sasa sikiliza Baraka, hebu ngoja nikushauri. Ni shauri Rachel. Sikia, Diana nakupenda sana tena sana, na mimi hapa ni wifi wa Diana na pia ni rafiki wake wa damu ambaye alikuwa akinieleza siri zake zote. Sasa Baraka, ili kumuumiza Diana njia ni rahisi sana. Ya mimi ni kuwa na wewe tu kimapenzi, ndio Diana ataumia. Rachel, utakubali? Sasa kwa nini sikubali Baraka? Kipindi kile ukuwa na pesa, nisingeweza kuwa na wewe. Yani hata kwenye ndoto nisingekuwa na wewe. Ila kwa sasa nakupenda Baraka, yani nakupenda sana. Na ili kumuumiza Diana vizuri inabidi tuoane kabisa. Ila Rachel, kiukweli una akili sana. Kwa hiyo mimi na wewe ndio tayari tumeshakuwa wapenzi au? Aliuliza pale Baraka, na Rachel alikuwa akitabasamu na kusema, ndiyo. Kwani unadhani kipi kimebakia sasa? Baraka, kwani unakwenda wapi muda huu kwanza? Nilikuwa nakwenda hapo kufurahi na kunywa na kula nyama choma, si unajua tena. Basi na mimi safari yangu nimeiahirisha, naomba twende wote huko huko. Alisema pale Rachel, na Rachel akapanda kwenye gari la Baraka na kwenda naye huko ambapo Baraka alipokuwa akienda kunywa pamoja na kula nyama choma. Sasa Diana alipokuwa ametulia nyumbani kwake na muda huo alikuwa akimnyonyesha mtoto wake, alisikia simu yake ikiita. Alipokea simu ile na mpigaji alikuwa ni Rachel. Diana, shoga yangu, unajua nini kinaendelea? Hapana, sijui. Hebu niambie. Kwa sasa mimi na Baraka ni wapenzi. Yaani pale unaposema wa nini, wenzako wanasema tutampata lini. Ndio kilichotokea kwangu. Rachel, unajua kuna muda huwa unaongea kama mgonjwa vile. Sasa ndio nini hivyo? Yaani wewe na Baraka ni wapenzi. Sasa ndio nini? Mbona sikuelewi? Alizungumza pale Diana. Na muda huo Danny ndio alikuwa akiingia pale ndani kwake. Kwa hiyo alichukua simu ya Diana na kuanza kuongea nayo, ambapo Rachel aliposikia ni sauti ya kaka yake, aliamua kuikata simu ile. Danny alimwangalia Diana na kumuuliza, huyu mjinga alikuwa anakuambia nini? Ameniambia kwamba eti kwamba yeye na Baraka sasa hivi ni wapenzi. Hivi huyu mdogo wangu ana matatizo gani jamani? Ila najua tu kasema hivi ili akuumize. Hivi Rachel anawezaje kuwa na Baraka kapuku kiasi kile? Danny, Baraka siku hizi ana hela. Ana hela, umejuaje? Rachel aliniambia. Kwa hiyo hizo hela ndo zimemfanya Rachel awe naye. Ila sidhani kama ni kweli. Ila vipi, umeumia kwani?
wakiwa pamoja? Danny mme wangu, mimi na maisha yangu nimeamua kuwa na wewe, na ukumbuke niliapa kwamba mimi na wewe mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Sikuapa sababu ni sheria kusema vile au kufanya vile, hapana. Ila niliapa kwa sababu nakupenda mme wangu, na ninamaanisha hivyo. Huyo Recho awe na Baraka au asiwe naye, watajijua wenyewe. Mimi ninachokijua wewe upo na mimi tu basi. Ah, mke wangu safi sana. Unajua kwamba Recho ni mweu sana eh? Sema sidhani kama ni kweli. Alisema vile Danny, na Danny alionekana kutokuamini kabisa kama Recho anaweza akawa na Baraka. Ila hakutaka kujadili sana swala hilo, aliamua kwenda kuoga na kufanya mambo mengine. Baada ya kumaliza pale kuoga, alipigwa simu. Akapokea na namba ilikuwa ni ngeni, ila mpigaji alijitambulisha. Unaongea na Mark hapa, yule rafiki yake na Musa. Ah, Mark, habari yako? Nzuri. Ya, na yule mwanamke ambaye alikuwa amefanya mauaji ya Musa nimeshamjua. Ninakuhakikishia kwamba mimi Mark kuna jambo nitafanya kwa ajili ya huyu mwanamke. Jamani, ni jambo gani hilo? Na ni mwanamke gani ambaye unayemzungumzia? Anaitwa Amanda. Alisema vile Mark, na kiukweli Danny alishtuka kidogo atupe simu yake chini. Yaani hadi jina kulifahamu la Amanda. Ni dhahiri kwamba alikuwa akifahamu vitu vingi mno. Basi Danny akajikuta pale akimuuliza Mark, kwa hiyo una mpango wa kufanya nini? Ah, wewe subiri kaka, utaona tu. Alisema vile Mark na kukata simu ile. Basi Danny alibaki tu na butwa, kisha akamwambia pale Diana ambacho alichokuwa ameambiwa pale na Mark. Hivi una uhakika kuwa Amanda ndio anahusika? Mimi sijui. Yaani sijui kajulia wapi. Na sijui kama Amanda ndiyo muhusika. Ah, Danny, watu kama hawa wanachukuaga habari kwa waganga wa kienyeji, alafu wanahisi kwamba ni kweli. Ila nina hakika Amanda hawezi kufanya chochote. Kwa nini unaamini hivyo? Sijui, ila naamini hivyo. Basi pale Danny pamoja na Diana wakaongea na kulala. Ila wakati wamelala, Diana alijiwa na ndoto. Na katika ile ndoto aliona kwamba kuna mtu alikuwa amekufa kwenye uwanja wao. Akashtuka sana. Na Danny alishtuka pia na kumuuliza, nini wewe Diana? Mbona umeshtuka hivyo? Danny, eti nimeota kuna mtu amekufa kwenye uwanja wa nyumbani kwetu. Diana, kwani hiyo ndoto yako ina maana gani? Mbona sikuelewi? Danny, mimi sijui. Yaani kiukweli naogopa sana. Alisema vile Diana, na Diana alijaribu sana kutafakari pale, ila hakuweza kabisa kupata majibu juu ya ndoto yake ile. Sasa kwa upande wa Aisha, alikuwa amepigwa simu pale na Amanda kwamba 40 ya mtoto wake ilikuwa ni siku hiyo. Kwa hiyo Aisha alijiandaa pale ili aweze kuelekea katika 40 hiyo na vile vile kujua ukweli wa yale maneno ambayo alikuwa amesema Paulo. Ila Aisha sasa aliamua kupitia pale nyumbani kwa kina Latifa ili aweze kumchukua Latifa waende pamoja. Ila alipokuwa amefika pale alimkuta Latifa akiongea na mpenzi wake ambaye ni Mark. Basi Aisha akamwambia pale Latifa kuhusu kuelekea pale nyumbani kwa kina Amanda. Hapana Aisha, siwezi kwenda maana leo kuna mambo muhimu sana hapa napanga na Mark. Alisema vile Latifa, lakini Aisha alianza kumtania pale shoga yake. Mnapanga mambo ya harusi nini? Ah, na wewe mpambe jamani.
Harusi bado, si unajua kinachotukwamisha mimi na Mark kuoana, ila kuna mambo tunapanga hapa, alisema vile Latifa. Na Mark alisikia hoja ya Aisha kwamba alikuwa akimtaka pale Latifa waelekee nyumbani kwa akina Amanda kwa ajili ya kwenda kwenye 40 ya mtoto wa Amanda. Alimsikia Latifa akikataa kwenda huko. Basi Mark akasema kwamba anahitaji yeye kwenda kwa niaba pale ya Latifa. Sasa Mark, uende huko kufanya nini wakati mambo yetu bado hatujamaliza hapa kuyapanga? Aliuliza pale Latifa baada ya Mark kusema kwamba ataenda yeye. Anahitaji kumfahamu Amanda. Wewe tulia tu, ila nikishamfahamu vizuri utajua ni kwa nini nahitaji kumfahamu. Kwa vile Mark alikuwa ni mbishi sana na huwa anachukia sana kishauriwa kitu na Latifa, ikabidi Latifa amuache afanye kile kitu ambacho alichokuwa amekusudia kukifanya. Ila kwa upande wake yeye Latifa aligoma kabisa kuelekea nyumbani kwa kina Amanda. Kwa hiyo Aisha pamoja na Mark walianza safari ya kuelekea huko. Sasa walipokuwa njiani, Mark alikuwa akimwambia pale Aisha vitu kama vya mafumbo mafumbo hivi. Unajua kuna mambo mtu unaweza kuyafanya alafu kafikiria kwamba hautaonekana, ila kiukweli mambo yakiamua kuwa hadharani basi kila kitu kinakuwa wazi, alisema vile Mark. Jamani, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Nadhani utanielewa ninachokimaanisha tukifika huko tunapoelekea. Shemeji Mark, kwani wewe unahitaji nini kutokea kwa Amanda? Kwani toka siku ile na kuona na sidhani kama una nia nzuri na Amanda. Wewe tulia tu. Tukifika huko utaona kama nina nia nzuri ama sina nia nzuri, alisema vile Mark, na Aisha alikuwa akimwangalia tu na kumshangaa. Sasa pale nyumbani kwa kina Amanda kulikuwa na furaha, ila hata kualika watu wengi, kwani hakutaka iwe sherehe iwe kubwa sana. Na ukizingatia hata pia Peter alikuwa amekataa kufanya shughuli ya mwanae ile siku 40 ile. Kwa hiyo ndani alikuwepo pale Amanda, mama yake pamoja na ndugu wawili wa Amanda. Ila Diana pamoja na Danny walikuwa bado hawajafika, ingawa walikuwa wamepigwa simu. Basi muda kidogo alifika pale Peter, ambapo baada ya muda kidogo aliomba apewe mtoto wake ili aweze kumpatia jina. Basi Amanda akaenda ndani kumchukua mtoto na kumkabidhi pale Peter. Muda huo huo Peter akasema, mtoto huyu jina lake atakuwa akiitwa Masumbuko. Hilo ndo jina lake ambalo nampa mimi. Peter alisema vile. Na ghafla kuna radi kubwa ilipiga na kila mmoja ndani ya nyumba ile alijikuta akishikwa na uoga. Na baada ile radi kupiga, palikuwa na kelele za mtu akiomba msaada kutokea nje. Basi walitoka, ila Peter kujisumbua kutoka, kwani alikuwa amemshika mtoto tu. Lakini walipofika nje walishangaa kuona kuna kijana akiwa amelala chini na alikuwa amekauka. Aisha alikuwa pembezoni mwa kijana huyo na kusema kwamba radi ile ilikuwa imempiga mtu huyo, huku yeye akiwa anashuhudia. Na kiukweli Aisha alikuwa akiongea kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Yeye alikuwa akisema vururu vururu kwamba ile radi ilipokuwa imepiga basi ilikuwa imempiga kijana huyo na kudondoka chini na kukauka hapo hapo. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo, mpenzi msikilizaji? Tumeona mwishoni kabisa kwamba Peter amempatia mwanae kwa jina la Masumbuko, lakini radi kubwa inapiga na kumwangamiza mtu pale nje. Je, ni nani huyo ambaye alikuwa ameangamizwa na radi ile? Na tunajua kabisa kwamba Aisha alikuwa ameongozana pale na Mark mchumba wake na Latifa, na vile vile ni rafiki yake na yule Musa ambaye alikuwa ni mpiga picha yule. Sasa ile ndoto ambayo ameiota Diana inaonekana kabisa kwamba ilikuwa ni kweli. Sasa nini ambacho kiliendelea hapo, mpenzi msikilizaji?
Nitakuomba tukutane katika sehemu ambayo inayofuata. Peter kwa nini amempatia mwanae jina la Masumbuko na hali hiyo kutokea. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, tukutane hapa kwenye sehemu ya 30 simulizi Ndoa ya Mashaka. Na usisahau ambaye nilikuwa nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe ili uwe unapata simulizi zetu kwa wakati kabisa. Pindi tu tutakapokuwa tunatuma simulizi hapa ndani ya Simulizi Arena, basi simulizi hizo zitakuwa zikikufikia. Basi mimi niseme kwamba sina la ziada zaidi ya kusema kwamba asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo wa kipande hiki cha 29 mpaka hapa ambapo tumefika tamati. Usiache kuachia komenti yako mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Basi mimi niseme bye bye na siku njema. Tukutane tena katika sehemu ya 30.